Uhai Festival 2019. Tuna sababu na wewe.
Yaani kuna maeneo ukitaja yana hadhi ya chini. Kuna maeneo ukitaja yana hadhi ya juu, mpaka yanamfanya anayeishi kwenye hayo maeneo ajione yeye ni tofauti na wengine. Mkoa wa Pwani ni maeneo gani ambayo watu hawataji? Eh? Wapi? Boko. Kwa ukinunua uwanja huko unasema tunatokea upande huo. Kwa kiburi cha maeneo kinasumbua. Wakati mwingine mnaweza mkatoka wote kwenye mkoa mmoja, lakini mnabaguana. Wewe unatoka wapi Machame? Hey, wewe mjanja. Wewe wapi? Sijui Malango, ah mjanja. Wewe wapi Rombo? Wapi? Kwa sababu tu sifa zisizojulikana kule watu ni walevi. Kwa hiyo wanafikiri watu wote ni walevi. Kumbe wako watu wa Mungu, wako waliookoka, wako watu wana akili sawa sawa. Amen. Yaani kuna maeneo paka ukisema nimepata mchumba wanauliza wa wapi? Kiburi cha maeneo. Wakati mwingine watu hawataji hata vile walivyosoma. Una degree, umesomea wapi? Arusha. Chuo gani? Hataki kutaja. Yaani wote wanatamani waseme UDSM, nimesoma UDSM hapo, UDOM, sijui senti nini huko. Unatoka kwenye kachuo hakajulikani. Hatuna, unaomba kazi wasema umesoma? Tutakuita. Lakini ukishasema UDSM, kumbe jitu lenyewe lilikuwa linalala tu hapo UDSM, lina copy na kupaste degree yake feki, lakini title, kiburi cha maeneo. Mchungaji ni shahidi, mpaka wachungaji na wao wenyewe wakikutana kwenye vikao wana kiburi cha maeneo. Kuna baadhi ya sharika, yani ukitaja naongoza usharika fulani, unaonekana kama wewe ndio umeitwa. Mwingine akitajwa anaonekana kama vile huyu ndio toka Mbaye. Hawa kina mzee Manoza wanakuwa wababe kwenye vikao. Mchungaji wa Magomeni. Kwa hiyo hata kinyosha mkono, hata asiponyosha kidole, mwenyekiti anasema Manoza, una la kusema mchungaji? Ana yani unaonekana una akili. Yaani wewe unaongoza katikati ya mji Magomeni, una akili, una wito mkubwa. Mimi natoka Magomeni, mimi Kariakoo, Mwananyamala, Kimara, Msasani, Kijitonyama, sijui wapi. Sasa wewe unasema si Kimara B. Unatoka wapi? Bunju A. Yaani unaonekana kama vile na wito wako hauko sawa. Kiburi cha maeneo. Na ndio maana inawaletea shida ikifika wakati wa uhamisho. Hao inawaletea tabu kwamba natoka wapi. Wewe fikiria unamtoa Magomeni unampeleka Bunju B. Utasikia askofu, kuna shida yoyote? Hakuna shida. Wewe umeitwa kutumika popote. Anasema haiwezekani. Hapa patakuwa na mkono wa mtu. Hapa haiwezekani. Mpaka wengine wanagoma. Ndio maana wengine wanaanza kujikomba kwa askofu mpaka wanalamba miguu. Anachongea na wenzake. Kuna watu wanakusema vibaya lakini sema washindwe walegee. Kumbe anataka apangwe kwenye sharika fulani fulani. Mchungaji, muombe neema. Haleluya. Kiburi cha maeneo. Muulize jirani yako unatoka mkoa gani? Anasemaje?
Uhai Festival 2019. Tuna sababu na wewe.